We cannot do, but really the player fighting very well, too much. This fighting spirit, we try to be calm because when a game like that is you put nervous is different. But and after we make good changes. We change the game with Moloko and Clement Cisse. We open a little bit and we're lucky they make the situation. But I'm happy with the point. In this time I get after the play Sunday against Simba, winning three points again is very good. I think Wananchi must be very proud.
Thank you.
Thank you very much.
Tumepata changamoto ya matokeo, lakini kwa namna moja au nyingine naweza nikawapongeza vijana, wamefanya kazi kubwa sana. Tactically defensive tulikuwa very much okay. Nadhani ni ubora wa kikosi ambacho wenzetu wamekuwa nacho kimewasaidia kupata matokeo, lakini tulikuwa tumeplan kabisa tucheze kwa kushambulia kutoka katikati nyuma ya watu sita wao, sababu Yanga wana press na watu sita, so always wanaacha space nyuma hapo katikati ya uwanja. Hapo tulifeli kidogo, lakini mara mbili mara tatu tumefanikiwa, tuweza kwenda then tukashinda kuconvert. Lakini kikubwa niwapongeze kwa kweli, they are very pressing good team. Wanacheza kwa good. You could see tofauti, lakini pia kwa kweli vijana wangu wa Coast wamejitahidi kwa namna moja au nyingine, na naweza nikasema kwamba timu yetu inaendelea kupata muunganiko, inaendelea kuimprove. Occasion it was very tough and huge kwa vijana, lakini ndio ligi, lazima tuwe tayari kupokea vitu kama hivi. Naamini kabisa kadri mechi zinavyoongezeka basi kikosi kitaimarika na matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Amna, sababu tumetoka Dar es Salaam kwa game tough, ndio maana leo muona kidogo umefanya mabadiliko kidogo ya wachezaji. Kwa hiyo unakuja na basi kwa watu fatigue kidogo wamechoka. Lakini tukasema kwamba tushafika sehemu ya tukio, basi tuweze kupambana, tuweze kupata pointi tatu.
Lakini mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani hasa kipindi cha kwanza?
Kosa walikuja kwa kutuheshimu na kuja na game plan yao nzuri na wamefanikiwa, lakini kwa sisi tumecheza vizuri kuweza kupata goli, basi ndio kila kitu Mwenyezi Mungu ajalia.